Cha kusema tukianza kuizungumzia taifa kama taifa, kabla ya kuzungumzia klabu ya Young African ambayo iko sehemu nyingi na wachezaji wake wameweza kuwekwa sehemu nyingi ikiwemo Fiston Mayele na golikipa wao.
Ya, ukiangalia ni kweli nimeona hizo nominees ambazo za tuzo zikijumlisha timu yetu ya taifa Tanzania, Taifa Stars, na pia ikijumlisha timu yetu ya klabu ya hapa Tanzania Da Young Africa. Ni jambo zuri na pia ukijumlisha pia na wachezaji ambao wametoka katika hiyo timu ya Young Africa ni jambo zuri, ni jambo jema na ni hatua kubwa katika soka letu la Tanzania, kwa sababu hata watu wakisikia kwamba sasa hivi kwenye viwango vimekuja nayo ligi yetu ya Tanzania imekuwa labda ya tatu kwa ubora Tanzania, hiyo siwe ni kitu cha kushangaza kwa sababu kutokana na hizi hatua na improvement zilizofanyika katika soka letu, ndio maana tumeona hizi nominees zilizowekwa, wao hawajabahatisha wala kukosea. Nikija kwa upande wa timu yetu ya taifa, Taifa Stars, ni kweli kutokana na kuchaguliwa katika zile timu kubwa, ukiangalia kuna matimu mingi, Egypt haijawekwa pale, na ukiangalia ni timu kubwa na wachezaji professional kabisa. Na ukiangalia pia Tunisia haipo, umeona, na ina wachezaji wakubwa, lakini kuna vigezo vimeangaliwa. Ukiangalia katika timu yetu ya Taifa Stars, ni timu ambayo ukiangalia imequalified AFCON hii 2027, si ndio? Ni hii ni ya Ivory Coast, si ndio? Alafu ukiangalia pia ni timu ambayo tulikuwa tunasuasua sana. Ni timu ambayo tulikuwa tukikutana za tukachukua tano, tukikutana na watu wengine tukachukua goli saba, goli tatu, lakini ile improvement kuendelea mpaka leo hii unapopangiwa Tanzania unakutana na kwamba unajua kabisa hii ni timu ngumu. For example, ukiangalia mechi iliyopita tulicheza na Algeria. Algeria si mtu wa kumdindia pale kwao na kutoa draw ya tena sio ya goli ya bila kwa bila. Ni kwamba ni improvement kubwa tena tuka qualified ile ku AFCON kwao pale Algeria. Kwa hiyo ni hatua kubwa, that's why wakaangalia vigezo ile na ile improvement, kuangalia pia international team hizi tunazocheza, friendly mechi tunazozicheza hizi, umeona zimepelekea pia ubora wetu wa Tanzania kwenda kushindanishwa katika tuzo hizo za club na international nominees za ni international awards, national team international awards.
Nadhani ukiangalia katika klabu zetu mbili, nikizungumzia Simba na Yanga, ndio kigezo ambacho walichochukulia kuweza kuiweka timu ya Tanzania kushiriki National Team of the Year.
Hiyo ni one of the point kwa sababu ukiangalia katika mashindano yaliyoanzishwa African Super Cup au African Football League ambayo fainali yake hivi punde inakuja kuchezwa. Ni pia ni moja ya kigezo. Ukiangalia katika timu zote za ukanda wa East Africa wa nini wa CECAFA huko, umeona amechaguliwa Simba Sports Club ambaye ana present East Africa na nchi za pembeni hapo. Kwa hiyo unakuta nini Simba Sports Club yumo pale na kweli amepresent vizuri, japo alitolewa, lakini alionyesha ule ushindani. Ushindani wenyewe umeletwa kwamba kushindana na giant wa hii nchi Afrika, Al Ahly, ambaye jana ameangukia pua kwa kufungwa goli 1-0, ambapo wale Mamelodi ni timu yao nzuri na uzuri wao ubora wao hawakuweza hata kuingiza nyavuni goli tatu, lakini Simba walifanikiwa na kuweza kuingiza nini goli tatu nyavuni, japo wao pia waliruhusu, lakini kutokana na wale viwango ni yani inaonyesha kabisa ni ubora kwamba ligi yetu na timu yetu zimeimprove na pia zinaleta ushindani katika nini, katika hizo mashindano. Na ukiangalia pia jambo jingine kwa Young Africa, Young Africa msimu ulioisha walicheza CAF Confederation Cup na ukiangalia ni msimu ambao aliingia takriban miaka 24, 23 au 25 akuingia katika yale mashindano, lakini aliingia direct akaenda moja kwa moja mpaka nini finali. Ile ni hatua kubwa na akaonyesha na alionyesha upinzani, ila tu alitolewa kwa kupitia zile sheria na kanuni za nini za CAF kwamba goli la ugenini ndio lililomfanya Yanga asifanyaje asichukulie ubingwa, lakini ingekuwa hamna goli la ugenini angeenda penalty penalty na yoyote lingetokea. Kwa hiyo kwa Yanga ni hatua kubwa wameipiga na pia wamelitangaza pia taifa. That's why pia CAF kwa kuangalia hizi timu zetu mbili zimefika hatua kubwa na kuangalia ubora na pia Simba kwa ubora wake kwa miaka hii mitano kwa kuingia ile ni quarter final, quarter final, quarter final, ile ni pia ni hatua moja nini kubwa. That's why unakuta hatujapendelewa, tumepewa hiyo nafasi. Unakuta timu yetu ya taifa imejumuisha na pia ni moja ya clubs kubwa na klabu ambayo ilifanya vizuri da Young Africa pia imejumlisha katika nominees za hiyo kugombea nafasi ya timu bora ya 2023 katika vilabu vyetu vya Afrika.
Fiston Kalala Mayele na Diarra wameweza kuingia katika tuzo kubwa kabisa wakiwa wanapambana na watu wakubwa wakina Onana huko, lakini Mendy, wote wamekuja kupambana katika tuzo ya golikipa bora wa mwaka. Yupo Diarra anapambana nao wachezaji wakubwa wanaochezea vilabu vya Ulaya. Unafikiri katika tuzo hii Diarra ana nafasi ya kuchukua?
Kusema nafasi ya kuchukua kidogo kuna ugumu, lakini pia nimpe congratulation kwa Djigui Diarra, screen protector, kwa kuchaguliwa kwenye ile nafasi, kwa sababu ukiangalia katika timu hizi za Afrika kuna timu nyingi sana na ukiangalia makipa wako magolikipa wengi sana, lakini golikipa nani amefanya nini? Amefanya kitu cha maana au amefanya jambo zuri, ni kwamba mpaka ukanominize katika ile hatua ni kwamba umefanya nini? Umefanya ubora na umefanya kitu cha maana, that's why uka nini ukanominize. Ile ni heshima kubwa hata kwenye historia kwamba mimi nilipata kuchaguliwa. Lakini ukiangalia katika hiyo hiyo tuzo ni washabiki nini ni makipa wengi wamefanya mambo mazuri kwenye club zao. Ukiangalia for example Onana ameingia mpaka finali ya na Inter Milan, si ndio? Alikuwa Inter Milan ya.
Yeah, alikuwa Inter Milan.
Ameingia finali ya UEFA Champions League, amecheza na Man City. Japo alikosa, lakini ile ni hatua kubwa kufikisha timu yako finali tena katika kombe kubwa barani, yani Ulaya nzima inafahamika. Umeona, duniani linafahamika. Ni hatua moja kubwa. That's why unakuta yule Onana ana priority kubwa, ana pia nafasi kubwa. Ukiangalia for example kwa Mendy, alifanikisha pia timu ya Senegal kufika hatua kubwa za finali na kuchukua. Hiyo ni hatua moja kubwa katika klabu hii, katika ile kombe letu la ndani la AFCON. Kwa hiyo ni hatua kubwa pia. Kwa hiyo pale kinyang'anyiro kiko kubwa, lakini ile hatua tu ya yeye Diarra kufika pale ni hatua kubwa, lakini kwamba kuchukua pale kidogo nafasi hiyo itakuwa ni ngumu sana kwa yeye kwenda kuchukua hiyo nafasi ya golikipa bora.
Mchezaji bora wa mwaka wa Afrika yupo Fiston Kalala Mayele, lakini pia ameapia pia ameingia tena Diarra. Unaizungumziaje hii hatua kwa Yanga wameingia katika nafasi kubwa kama hii kuwaleta mchezaji wao wa zamani ambao sasa hivi anachezea huko Misri Pyramid? Unamzungumziaje Fiston Kalala Mayele?
Kwanza congratulations kwanza kwa Young Africa, timu ya Yanga wamejitahidi na kupiga effort yao na kuwezesha timu yao pia kutoa hao watu wawili, kwa sababu sio jitihada za mtu mmoja kwa Fiston Mayele, ni jitihada za timu na benchi na uongozi wao wameweza kufanikisha mpaka ikatokea hiyo kitu imetokea. Hiyo niwape big up, niwape hongera sana Yanga, wamejitahidi kwa hilo na pia wameonyesha ushirikiano mkubwa kwa sababu bila wachezaji wengine Fiston Kalala Mayele asingeweza kupata zile goli. Bila ulinzi wa Bakari Nondo Mwamnyeto, Solex na nani Ibrahim Bacca na Dickson Job na wengine wakina Shomari Kapombe, no nini wakina nani Kibwana Shomari, bila kufanya effort yao pia leo hii screen protector singeonekana nini ni golikipa bora, na kina Lydia Ucho pia ukiangalia na kina Gift Mauya na ukiangalia safu ya ushambuliaji Jesus Moloko Jukapel, wakina Kennedy Musonda, wakina Clement Mzize, wakina Fiston Kalala Mayele au wakina Mudathiri wameweza kuipa nguvu pia kule mbele ili kumfanikisha nani Fiston Kalala Mayele aweze kupata nini, kupata hizo goli. Kwa hiyo hiyo yote ni big up na congratulations kwao Young Africa kuweza kuimprove kile kitu na kufika finali, wakaweza kuchaguliwa katika kikosi chao wachezaji wawili. Hiyo ni hatua kubwa, japo hata kama wakikosa wale wachezaji, ila pia katika frame yao au katika ile historical au ile background yao, ile memory itabaki kuwa kwamba tulipeleka wachezaji wawili. Hiyo ni moja hatua kubwa. Kwa hiyo kwa mimi tu kutoka kinyang'anyiro pale, kwa sababu kuna wachezaji wengi, ukiangalia kuna kina Sadio Mane, kuna wakina nani huko, wakina Makadi Dilepo, wakina nani, wachezaji wengi wengi wazuri wazuri, umeona. Kwa hiyo kwa nafasi pia tutawapa kina Fiston Kalala Mayele, lakini pia itakuwa ngumu kwa hao wachezaji ambao walikuwepo wanaofanya competition nao katika hiyo award.
Watu wanasema kwamba ilikuwa zamu yao African Football, lakini sasa hivi kwenye tuzo ni zamu ya wao. Yanga wanatamba na msemaji anakwambia kwamba moja kati ya kitu ambacho kimewafanya kuingia katika hizo tuzo ni uongozi wao mzuri. Unalizungumziaje kwa uongozi wa Yanga?
Uongozi ni mzuri kwa sababu management ndio inayofanya timu nini iende mbele, kwa sababu ikiwa management yenu inagombana au iko sawa, timu haiwezi kupiga hatua wala kufanya maendeleo. Kwa hiyo ile management ya Yanga kwa kule kujipanga na ile management ya Yanga kwa kuona ambition yetu ni fulani, tuwe wamoja, ndio kitu kilichowapelekea kwamba leo kufika hivyo. Engineer Hersi alichukua timu akaona matatizo yako hapa, tuboreshe hapa, lengo letu ni hili. Japo hakuchukua ile kombe, lakini ile hatua kufika kule ni hatua kubwa sana katika soka letu la nini la Tanzania. Kwa hiyo ile niweza nikasema nikawapongeza kwamba uongozi hauna tatizo, ni uko vizuri. Ndio maana leo hii umekuta klabu katika hapa Tanzania ipo klabu ya Simba imefanya mazuri, imefanya makubwa. Lakini CAF kwa 2023 Simba yeye hakuweza kufika kwenye hatua ya nini kule klabu bingwa, japo katika ile mashindano aliyocheza ni makubwa, na pia yeye alifikia robo finali. Umeona alikutana pia competition na timu kubwa kama hizo Wydad, lakini kwa Yanga kwa ile hatua kufika finali, kwa sababu yeye Simba pia alishawahi kucheza lakini hakuweza kufika finali katika kombe lile. Kwa hiyo sasa yeye Yanga ile hatua kuifanya tu kufika ile finali tu kucheza pale ni hatua kubwa. That's why unakuta ule uongozi ulijitahidi mpaka wakafikia ile ambition na kuweza kuchaguliwa katika hiyo best teams ya clubs katika hii Afrika.
Watu wanashangaa ameingia Marumo Gallants lakini Simba ameshindwa kuingia katika michuano hiyo. Nafikiri Marumo kwa kufika tu nusu fainali ndio kigezo ambacho kilichochukuliwa kuingiza katika tuzo za klabu bora.
Mimi nahisi wale wa kuna vigezo vyao waliangalia, hawakuangalia tu labda kufika nusu finali, waliangalia vipi, waliangalia namba nyingi na waliangalia pia michezo mingi waliocheza labda away na home. Umeona, japo Marumo Gallants ni timu ambayo iko chini, lakini katika zile nominees zote ukiangalia ni timu ambazo zimecheza nusu finali nyingi. Angalia Wydad Casablanca amecheza Esperance de Tunis, Wydad kacheza finali, Al Ahly, ukiangalia Mamelodi Sundowns kacheza nusu, ukiangalia Belouizdad huyo, ukiangalia ASEC Mimosas kacheza nusu, ukiangalia Yanga Africa kafika finali, USM Alger kafika finali kacheza na Yanga, ukiangalia na nani Marumo Gallants kacheza ni nusu ile na Yanga na ni nusu na Yanga Africa ya akaenda finali, umeona. Na ukiangalia timu ya mwisho hapo siitaja ni ipi?
Esperance.
Esperance de Tunis ndio nishaitaja kwamba amecheza naye pia na Raja Casablanca ambaye alikuwa kwenye kundi moja na Simba na alifunga home and away, na ni timu ambayo pia ilileta ushindani na pia ilishawahi kunini kucheza nusu finali. Umeona? Kwa hiyo hiyo ni moja ya vigezo napo vimeangaliwa, that's why wakaweka kwenye ile nominees ya ile. Japo Simba nao walifanya makubwa zaidi. Umeona? Ndio maana katika yale makubwa Simba hata still bado kuwa ni timu kubwa kwa hapa Tanzania kwa kipindi miaka 5 6 hiyo inayoendelea, na ni klabu namba 7, na pia kuna viwango ambavyo bado havija update, lakini vika update vinawezekana pia Simba kusogea mpaka nafasi ya nini ya 5. Bado ubora wake utabaki kuwa mkubwa na bado itakuwa ni timu kubwa, lakini kwa msimu uliopita tu akubali kwamba Yanga alifanya vizuri, that's why aka be nominated kwenye nini hiyo awards ambayo inaokuja kushindanishwa katika hizo timu kumi.
Asante. Hayo ni maneno ya Lauzinho. Utaacha komenti yako kuhusu alichokizungumza Lauzinho kuhusu hizo tuzo za CAF na Tanzania kuwa kushiriki katika tuzo kubwa kama hizi, lakini klabu kubwa imeweza kutoka Young African. Utaacha komenti zako zaidi. Hii ni One Touch TV.
Naweza ukanicheki katika kurasa zangu za Instagram Lauzinho Jawa, TikTok pia utanipata Lauzinho Jawa, the same Facebook Lauzinho Jawa. Kwa hiyo unaweza kunisearch kupata madini zaidi katika ili sakata letu la soka hapa Tanzania.
Shukrani sana.
Asante.